Tuna vyuo vingi vya mifugo, kilimo cha mazao, uvuvi na kwingineko, lakini wakitoka, niliwaambia pale, nitasema kweli, Chuo Kikuu cha Sokoine, niliwaambia kwamba sifurahii utaratibu wa namna hii. Haiwezekani vijana wanasoma kilimo, walimu, wakufunzi, maprofesa wanafundisha kilimo, lakini wao wenyewe hawamo, wanakwenda kutengeneza hoteli. Humuoni mtaalamu aliyesomea kilimo akitekeleza kilimo kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hii ni hatua kubwa, ni hatua ya kupongezwa kwamba sasa kama ni mabadiliko ya kweli kwenye sekta ya mifugo sasa ndiyo yameanzia hapa. Haiwezi kuwa sisi tunajidai katika Afrika, tunasema ndiyo taifa lenye mifugo mingi, taifa la tatu kwa mifugo mingi katika bara hili, lakini mauzo yetu ya nyama huko nje bure. Haiwezekani. Sasa hii ndiyo mkombozi. Kwa hiyo hatua nzuri sana kwanza ya kuanza kuboresha kwa kunenepesha mifugo yetu hii hii, lakini najua mtakuwa na programu za kuboresha mifugo yenyewe.
Ndio.
Sio tu kule nenepesha hizi hawa wa kienyeji, ni hatua nzuri, lakini pia tufike mahali tuwabadilishe.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi nataka huo utaratibu kwamba kwenye kata yuko afisa mifugo ambaye ana nyumba zake, Mfugaji fulani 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 ana ng'ombe kadhaa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio maana hata sensa ya mifugo imetushinda kwa sababu hatufiki kwao wala hatujui iko wapi, wengine wanakaa nayo porini.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tufanye hii transformation, na hatua hizi ambazo serikali imedhamiria kufanya ni za dhati kabisa.
Asante
Hatuwezi kuwa tumekalia mifugo kama sekta ni gold mine.
kabisa.
Sio gold mine, sio dhahabu tu na madini mengine yaliyoko ardhini.
Ndio.
Mifugo ina thamani kubwa.
Ndio.
Masoko yapo Uarabuni, lakini tunahitaji tuikuze mifugo yetu ifikie ubora ule unaotakiwa katika soko, ndipo tutakapoweza kwenda.
Ndio. Ndio.
Lakini mfugaji mdogo mdogo sharti sasa hao wanao trace hii mifugo tunayouziwa nyama yake imetoka Mabuki, imetoka Mabuki kweli, inafugwa kwa utaratibu upi, inapata huduma sijui za nini, sindano za chanjo na kadhalika.
Ndio.
Tusipofika huko hatutaenda kama taifa. Lakini nawapongeza sana kwa haya ambayo mnanionyesha leo.
Asante sana.
Sasa natoka nikiwa na matumaini makubwa kwamba sitamsikia tena rais wangu analalamikia juu ya sekta ya mifugo na taasisi zake.
Ndio. Asante sana.
Muende mkayasimamie kwa uadilifu ili tuende kama taifa.
Shukrani. Asante sana. Asante sana.